Katika kitongoji cha Stendi, kata ya Mkwese wilayani Manyoni mkoani Singida, ambapo uchaguzi ukageuka msiba. Ni baada ya kada wa CHADEMA kuuawa kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la magereza.
Tukio lililotokea kubwa sana la kusikitisha kwenye kitongoji chetu kwa liliyemkuta Bwana George Juma, kwa kweli natuumiza sana sisi kama wakazi wa hapa Mkwese, kwa sababu haijaitokea, ndo mara ya kwanza.
Nimesikitishwa sana na tukio hili, nimelisikia kama saa 8 kasoro. Majira ya saa 7 na dakika 37 alinitumia meseji marehemu, akaniambia huko kuna vita kali. Kakaa ndani ya dakika 6 nikasikia risasi, nikasikia na Lwangi, nikawauliza, nikamtumia tena meseji, nikamwambia mbona nasikia risasi na Lwangi, kuna nini huko? Sikujibiwa tena zile meseji.
Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linamshikilia askari mmoja wa jeshi la magereza kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mwananchi mmoja. Eneo hilo kulikuwa na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, waliokuwa katika nyumba moja wakiwa wanafanya kikao cha ndani. Ni kwamba wakati kikao hicho kikiendelea, walivamiwa na kundi la wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani CHADEMA, na kuanza kufanyiwa vurugu. Askari magereza ambao wapo katika gereza ambalo lipo karibu na eneo hilo walipigiwa simu kwa ajili ya kutaka kwenda kutoa msaada, ambapo askari hao wa magereza baada ya kufika eneo hilo walikuta umati mkubwa wa wananchi waliokuwa wamezunguka eneo hilo wakiwa na silaha mbalimbali za jadi, na hivyo kupelekea kusababisha kufyatua risasi hewani ili kuwatawanya watu hao. Lakini kwa bahati mbaya risasi moja iliweza kumjeruhi mtu mmoja aitwaye George Juma mwenye umri wa miaka 41 ambaye alikuwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kitongoji cha Stendi.
Kutokana na tukio hilo, msimamizi wa uchaguzi akatangaza kuahirisha uchaguzi katika kitongoji hicho.
Kutokana na taarifa ya kifo cha mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kitongoji cha Stendi kata ya Mkwese kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na kwa mujibu wa kanuni ya 20 na kanuni ya uchaguzi ya mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya mji mdogo, ninawatangazia kuwa uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Stendi kata ya Mkwese imeahirishwa hadi mtakapotangaziwa tena.
Na huko mkoani Songwe, viongozi wa CHADEMA wameeleza kifo cha mwanachama wa chama hicho Stefano Mwambeje, wakidai kuwa alivamiwa nyumbani kwake, tukio lililotolewa ufafanuzi na kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Agustino Senga, akibainisha kuwa wanamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za mauaji hayo. Kwa mujibu wa jeshi la polisi, tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, ambapo watu wasiojulikana walivunja mlango wa nyumba ya marehemu na kumkata kwa mapanga kichwani na kusababisha kifo chake. Deus Liganga, Azam News.